Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, our Bishop, Dr. Isaac and your spouse, pastors ambao tuko na wao and your spouses, waheshimiwa wenzangu na Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Eric Wamumbi kutoka kule Nyeri County, mbunge wa Mathira constituency. Nimekuja hapa kanisa tukiungana na naibu wa rais. Oh, mnanipigia makofi sababu mmesikia nimetoka Mathira. Tumekuja kanisa na Bishop, tumebarikiwa sana. That was a wonderful sermon. We are very grateful to have been here today on this first Sunday of December. Tumeshukuru sana na tumebarikiwa kuwa hapa na tumebarikiwa na neno. Na Bishop, wewe na washirika naona mnafuata Biblia kikamilifu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Hagai 1 na mstari wa 2, 3, 4 kwamba go up into the hills, bring timber and build me a house, and when I am worshipped in there, I will be pleased and I will bless you. Nyinyi mnafuata Biblia sababu mmejengea Mungu nyumba ambayo ni mzuri sana. Ukiwa hapa ndani huwezi fikiria huko Kitui, unaweza fikiria huko Karen. Na nyinyi mtapokea baraka kwa kufuata Biblia, kwa kujengea Mungu nyumba yake. Mungu awabariki sana. Na Bishop, ukiongea hapo, mimi nimesikia umetaja maneno mzuri. Umesema wale wako na birthday hii mwezi watapangwa. Sasa wewe ndio umesema, na mimi niko na birthday hii mwezi. Sasa itabidi upange kabla niende, ili ujue vile pia mimi nitapangwa hiyo maneno ambayo umesema, sababu lazima tutimize ambayo umesema. Bishop, we are very grateful tumekuja hapa, na vile MCA umesema, MCA wa huko Tharaka. This is a new dawn. Serikali ambayo inaongozwa na William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki ni serikali ya kila mtu na ni serikali ya kufanya kazi kila mahali. Ile maneno ingine yote ya shares hiyo tulisahau. This is a government for everybody. It's a government for all. Sababu mimi nimepita pita huku nikaona hamuna barabara. Ama mko na barabara? Nikasikia tena hamuna maji. Nikasikia tena hamuna stima. I want to assure you, under the leadership of President William Ruto and his deputy Professor Kithure Kindiki, hiyo maneno kama mliwachagua, hata kama hamkumwachagua, hiyo maneno itafanyika, sababu hii siyo serikali ya shares, ni serikali ya kila mtu, na kazi itafanyiwa kila mtu. Ama hamtaki tufanyie kila mtu kazi? Mpaka nyinyi mtapata barabara. Si huyu ni mtoto wenu? Na mimi nimetoka huko, lakini namwambia mkae hapa. Hapa ndio future iko, hapa. Hapa ndio future iko. Hapa kwa Kithure Kindiki, mkae hapo. Na sinawaambia hivyo nikiwa nimetoka Mathira. Unaona kama mimi niko na wazimu nikiwaambia mkae hapa. Mkae hapa, hapa ndio kuna future, hapa ndio kuna barabara, ndio kuna stima, ndio kuna maji na hiyo maneno ingine yote ambayo mnahitaji. Tuombee serikali yetu na ili tuweze kuendelea mbele pamoja. Sababu ya muda, mimi sitaki kupitisha hapo.